Chini ya jua huwa ana zana zake. Mwambie jirani, zana. Kila mwanamke chini ya jua lazima ana zana, na hizo zana za mwanamke ndizo zinazomfanya mwanamke kuwa mwanamke. Zana hizo mwenzangu zinawekwaga kwenye pochi. Hebu chukua pochi yako, weka juu namna hii, weka pochi yako juu, haijalishi hata kama ni 2500 kama ya kwangu, wewe iweke juu. Ushanielewa eh? Wapige picha, naomba tupige picha hizo pochi jamani. Mbona content mnaacha content jamani? Weka pochi juu, mwanamke wa Masasi, weka pochi juu. Namna hiyo. Kuna za 500, kuna za 2000, kuna za 10,000, kuna za laki. Wanawake wa Masasi oye! Basi shoga yangu, kwenye zana kuna vitu hivi. Vitu mwanamke kama hauna ndani ya hizi zana bado. Mwanamke, kwenye pochi yako kuna vitu ni lazima uwe navyo. Ushanielewa? Kitu cha kwanza kabisa mwanamke ambacho inabidi usikose kwenye zana yako, na kitafuta na mimi kama nacho, ni lipstick au lip gloss. Nani ana lip gloss humu ndani? Basi ingia, ingia, ingia kwenye pochi yako, niletee lip gloss, niletee lip gloss. Alafu DJ naomba uninyanyulie wenye lipstick na lip gloss. Ushanielewa eh? Yaani kama una lipstick, kama una lip gloss una shida. Asante. DJ kamata, kamata, kamata hapo. Majirani wanachongaga sana. Watu wanaotuangalia tunaendelea wanaumiaga sana. Na kazi yao ni kutuwekea vikao, kutuongelea mabaya. Lakini wakikuongelea mabaya, shoga yangu, wala usijibu mabaya, wewe mpakie lipstick. Ushanielewa? Akikuongelea vibaya, akakwambia umechukua mume wa mtu, akakwambia sijui ujiwezi, akakwambia nini, wala usimjibu. Wewe chukua lipstick yako paka, alafu mwambie Mungu, hebu mjibu, mimi nanyamaza kimya. Na Mungu akimjibu, anamjibu kwa matokeo ambayo wewe unafanya. Kwa hiyo kama anakuongelea una kiherehere, ataona matokeo ya kiherehere chako, ataona vile ambavyo Mungu anakusaidia ufanye, lakini ukifanya kuongea, shoga yangu, unakosea. Kwa hiyo kuanzia leo, shoga yangu, unampakia lipstick. Kama una lipstick, paka lip gloss. Ukisikia wanasema usiwajibu, chukua lipstick paka, alafu unamwangalia Mungu kwa machozi, unasema Mungu, nimefunga mdomo wangu, nikifunga mdomo wangu Mungu, wewe fungua wa kwako, alafu wajibu. Utaona kitu Mungu atafanya. Unasikia mtu anakupakazia uongo, na wewe kwa sababu unaumia na unajua anachokisema ni uongo, basi unataka kumjibu. Ukimjibu mwenzangu unajishusha hadhi, ukimjibu unajishusha thamani. Nyamaza kimya, mwache Mungu azungumze on your behalf. Ukimjibu unapoteza muda, unaweza ukaongea vibaya. Mwenzangu nyamaza. Na silaha ya kwanza, shoga yangu, paka lipstick. DJ mziki, mziki. Mama, mwambie jirani yako namba 2. Tabia ya mwanamke, tusikilizane kwa makini. Mwanamke, tabia yako huwa inaacha harufu popote utakapokuwa. Tabia yako na mwenendo wako wa maisha vinaachaga harufu. Kwa mfano mimi leo hii nimekuja Masasi, nikiondoka harufu yangu itabaki. Sasa inategemea ni harufu gani mtaongea huko nyuma. Chochote kile unachokifanya, jua dunia inatazama. Chochote kile unachoongea, jua dunia inasikiliza. Chochote kile unakachokifanya, ukiingia kwenye chumba, jua kuna harufu fulani unaiacha. Na ukiwa ni mwanamke mwenye thamani, mwanamke unayejitambua, kwenye pochi yako shuti uwe na deodorant shoga yangu, shuti uwe na body spray shoga yangu, shuti uwe na perfume. Walio na perfume na deodorant au body spray tunyanyue. Ushanielewa? Harufu yako ndiyo thamani yako. Unapopita shoga yangu, lazima wasikie, wajue fulani kapita. Sasa harufu hiyo inategemea, inaweza ikawa ni harufu ya kitabia, inawezekana ikawa ni harufu ya chochote, lakini shosti, ni lazima uache harufu nzuri popote pale unapopita. Naona wanawake wa Masasi wengi hatutembei na perfume na deodorant. Ni muhimu Vile DJ niletee wenye harufu zetu mjini. Ushalewa wewe. Marashi kama marashi, atauni unahusu. Sasa nina pointi nyingine ya mwisho, tunasikilizana washikaji? Thamani ya mwanamke, sema ehe, iko kwenye pesa yake. Shoga yangu, haijalishi ni nini utafanya kwenye maisha, haijalishi utakuwa na vingapi, lakini kama huna pesa watakudharau. Shoga yangu, pesa itakufanya uingie sehemu ambayo hutakiwi kuingia. Shoga yangu, pesa itakupeleka sehemu ambayo elimu yako haiwezi kukupeleka. Shoga yangu, pesa itafanya wale uliokuwa unawapigia simu wasikupokelee, wakupigie simu. Pesa itakufanya wale waliokuwa wanakuzungumzia vibaya na kukuona ufai wakufagilie, waseme wewe ni noma sana, hata kama sio noma. Jitahidi mwanamke, fanya ufanyalo, kuwa na pesa yako, hata kama una mume nyumbani, hata kama ana pesa za kutosha. Mpenzi wangu, kuwa na pesa yako. Nimeona thamani ya pesa. Pesa inajibu mambo mengi sana katika hii dunia. Pesa inamfanya hata mwanaume atulie nyumbani. Pesa inamfanya mwanaume amdharau mchepuko wake, amuone mke wake wa maana kwa sababu ana hela. Yes. Kwa hiyo shoga yangu, achana na mambo mengine, hakikisha shoga pesa unayo. Na hii pesa ina mambo mengi sana, nisikilize kwa makini. Pesa inafuataga wenye pesa. Kwa hiyo jitahidi mwanamke mwenzangu uwe na pesa iliyokaa tu kuvuta pesa nyingine, sio kwa sababu ya kutumia, lakini pesa iwepo tu iweze kuvuta pesa nyingine. Ni kosa kubwa sana kuwa na pesa ambayo siku zote unaitumia tu unaitumia. Kuna pesa nyingine shoga inabidi ikae iite pesa nyingine zije. Pesa ina sauti, pesa ina tabia ya kuangalia unaitreatije. Ukiidharau pesa, pesa itakudharau mwanamke. Ukiichukua pesa ukaifinyafinya namna hii ukaiona haifai, pesa itakuona wewe haufai na haitakuja. Kwa hiyo hata unapokwenda benki unaambia nipatie noti mpya. Mimi noti iliyochakaa siitaki, kwa sababu ninajua utakapoishika pesa zitakukimbia. Wanawake tunaelewana vizuri. Jitahidi kadri ya uwezo wako uingie kwenye vikoba, ufanye chochote kile, lakini hakikisha uwe na pesa yako mwenyewe yenye jina lako, alafu wekeza kwa ajili ya watoto wako. Hawa wanaume mwenzangu, kuna siku wanatubadilikiaga. Uwe na kibubu cha watoto wako baadaye. Haijalishi mume wako ana pesa kiasi gani, lakini ikitokea ya kutokea leo hii mume wako akakufanyia cha kukufanyia, unazo pesa kwa ajili ya wanao. Mwanamke mwenzangu, nisikilize kwa makini, mtoto si wa baba, mtoto ni wa kwako. Kwa hiyo hakikisha una kibubu cha siri kwa sababu ya watoto wako wa kesho, kwa sababu ya watoto wako. Otherwise, usipokuwa makini, unasikia watoto wanaumizwa na mama wa kambo, watoto wananyanyasika kwa sababu mama hukuwa imara kuficha kibubu chako cha wanao. Mpenzi wangu, hakikisha una hela ya siri. Ninajua kwenye misikiti, kwenye makanisa tunaambiwa mume ni kila kitu. Asante mama, Mungu akubariki na akuongezee, Mungu akushangaze. Tunaambiwa kwamba hakikisha mume wako anajua kila kitu. Shoga, kuna vitu mume haambiwi. Mwambie jirani yako, kuna vitu mume haambiwi. Hebu mwambie jirani yako, kuna vitu mume haambiwi. Kuna vibubu vya siri inabidi mume asijue, kwa sababu akijua utanyanyasika. Kiherehere chako cha kuwa unaenda sokoni kila siku, mwanamke unatoa hela unaenda sokoni, kazi ya kulisha familia ni ya Mwanaume, hebu mdai pesa mwanaume. Mwambie mwanaume, ndio mimi nina kazi yangu, lakini nyanya na vitunguu wewe ndio inabidi unipe mimi ninunue, hata kama una hela zako, yeye ndio inabidi afanye. Haijalishi ni nini kinatokea, mwambie mimi ninaenda sokoni, mume wangu, kwa wiki ninatumia laki, ninaitaka hiyo laki ije mikononi mwangu, hata kama wewe una hela. Hawa wanaume wakishaona unaweza sana, wanakaa pembeni, anakuachia wewe unafanya kila kitu, alafu anaenda kutafuta kasichana kadogo anakafanyia kila kitu. Wewe huku uweki kigumu, ufanye chochote, maisha yako yanakwenda kuwa hatarini, baadaye watoto wako wanahangaika. Ninaumia sana kuona watoto wakilia kwa sababu ya wamama. Mwanamke, hakikisha una pesa yako, iwe ni kwenye kikoba, iwe hata kwenye mashamba. Jamani, mimi nina mashamba na masijui nini ambayo mume hajui, na ukiwa navyo shoga yangu viweke kwa jina la wanao. Ushanielewa? Nakupa siri. Mambo ya kufanya kiherehere, una magari 7, basi magari yote umeandika Lillian Mwasha, Lillian Mwasha. Akikutokea siku moja mkaachana, nusu ya yale magari anapata yeye. Nakupa siri. Weka kwenye jina la wanao. Jifunze kuwa na akili. Weka kwenye jina la mama yako. Siku hizi tunaficha mpaka kwa mama zetu. Ficha wasijue. Nakwambia ukweli. Wenye pesa tupo. Kwenye pochi yako pesa.